Ndio umenipaka vizuri hivyo?
Dada, hii ni kazi yangu. Kwa hiyo ninapotoa huduma natoa kwa umakini sana na utaalamu wa hali ya juu.
Wewe. Si nimefurahishwa na huduma yako.
Hivyo eh?
Yaani sio siri, nimependa sana huduma yako.
Hivyo.
Ah, sasa staili hiyo.
Mbona kawaida? Maana hapa wanakuja watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kweli.
Na Mungu anataka. Mimi nina jina sana katika maeneo haya. Ah, ukisema Jefu tu bwana anajulikana sana.
Da! Staili hii inazidi kwa mengi.
Lakini pia hata vidole na kucha zako pia ni nzuri. Inawezekana na zenyewe zimechangia.
Sasa nikombe kitu.
Ah, niambie.
Utanikubalia au tunanishikia?
Ngoja kwanza. Nikwambia hapa tumechanganyia, umesema tutake skati ya ile. Fanya hii eh?
Asitaki bwana hiyo fashion ishapitwa na wakati. Hivyo hivyo ni nimependa. Na nataka nikombe kitu, sijui uko tayari.
Ah, kuwa huru unaweza kusema.
Sasa nikikwambia unaweza kunisaidia.
Ah, kama kimo ndani ya uwezo wangu kwa nini nishindwe kusema?
Shida ya namba yako ya simu.
Sasa namba mpaka samani na nini? Kwani mimi namba yangu.
Jamani, mimi si ndo nakuwa mteja wako. Hata watu wakiniuliza utengeneza wapi, jamani, kwa mtu fulani na namba yake ya simu. Si unakuwa rahisi kukupata. Leo hii wakiniona tu hasa marafiki zangu wataniambia, "Eh, utengeneza wapi?" Nitaambia msijali, nikotengeneza namba yake simu ninayo. Wewe ni raha. Nakuletea wateja wanajaa hapo.
Sasa unaongea wewe. Okay, sawa.
Amna.
Mimi nimekuelewa. Namba sio kesi.
Okay, basi nitajie.
Ngoja nikupatie. 0658.
Subiri. 0658.
Yes, 17 40.
17 40 59.
59.
Wow, namba nzuri.
Kama wewe mwenyewe.
Nimsave nani?
Sijajua unapenda sehemu gani.
Jeff bwana.
Hivyo.
Naona tumefurahi sana. Tumekula, tumeshiba. Daeva, tunashukuru sana leo kwa kweli. Tumefurahi kwa kampani yako, tumekula, tumeshiba shoga yangu. Sio kwa lostilo tuandalia leo.
Asanteni shoga zangu kwa kushukuru. Asanteni sana.
Asante pia.
Asanteni.
Asante sana Daeva.
Sio kwa rosti hilo mama.
Asante naye.
Mtoto tumeshiba hatari.
Lakini katika kikundi ndio inavyotakiwa kama hivi leo Daeva katutoa kama hivi, kesho na kesho kutwa anatokea mwingine pia anatualika kwake. Si ndio inavyotakiwa?
Na hiyo zamu yangu inakuja. Nitakuja kwangu.
Nimekumbuka mashoga zangu. Kama mnavyojua sisi wana vikoba, si ndio?
Haswa.
Tunahitaji nini? Umoja. Kwa hiyo wiki ijayo na shughuli. Kwa hiyo nilichokuwa nataka mashoga zangu, nahitaji tu kampani yenu. Si mnajua mashoga zangu?
Hapo tena. Mimi nipo mama wa shughuli.
Ndio kama hivyo. Kwa hiyo hapa kesho kutwa namchukua shoga yangu Swaumu, tunaenda Tandika tukatafute madela.
Na Swaumu tena kwa vidira.
Yaani madela.
Vipi binti mzuri, mbona umeshtuka? Vipi dada mkubwa hivyo? Okay, poa. Ngoja basi nimuone.
Yaani hatari, itakuwa hatari.
Habari za sasa hizi?
Karibu.
Sasa.
Samahani kina dada kwa kuwastopishia maongezi yenu eh?
Bila samahani.
Okay. Bosi. Hapa jana hakusaini jue. Kwa nilikuwa naomba usaini hapa kwa ajili tuangalie mapato yake.
Okay, basi sawa. Naomba uende kule chumbani kwangu. Pale juu ya dressing table kuna peni. Naomba uniletee.
Okay, sawa.
Shosti, hata kututambulisha hamna.
Hey, shoga na haraka huyo. Ila samahani mashoga zangu. Yule ni kijana wangu wa kazi, anaitwa Jeff.
Unahitaji kumiliki jamaa kama lile bila kulila.
Mwenzangu, mimi nilijua mume wako, maana soko ule pesa malokuwa nao.
Yaani mimi ndo nimechanganyikiwa.
Yaani mimi ngoja niwaambie mashoga zangu. Hivi mnaonaje ningekuwa naye hapa, nimweke hapa kiganjani mwangu? Si mashoga zangu, yani yule nikiwa naye mnaonaje? Eti Daeva sana nifaa kabisa, eh? Eti shoga yangu unaniambiaje? Mtoto nalipa kwanza, naendana naye rangi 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 kweli. Yaani nikiwa hapa yupo hapa.
Stop. Naomba ufuate kile ambacho kimekuleta nyumbani kwangu, sawa?
Daeva, si umesema mfanyikazi wako?
Kwa hiyo akiwa kijana wangu wa kazi ndio mtamani.
Lakini Daeva, yule si umesema mfanyakazi wako, mbona kama umepaniki au ushapita?
Akiwa kijana wangu wa kazi ndio mtamani.
Haya, sio kumtamani tu, nimempenda na lazima nimweke hapa. Lazima.
Ondoka nyumbani kwangu.
Daeva, naomba unisikilize.
Yeah.
Kama wewe linakuuma, hata mimi pia linaniuma. Upo bibi? Wewe ulimchukua Juma wangu, ukamchukua mpenzi wangu Joni, kwa sababu ulijua mimi aliniumi. Baba.
Nenda bwana, nenda.
Naondoka lakini lazima nimchukue.
Nenda bwana.
Uwezi ukanifanyia mimi hivyo.
Hayo. Sikutegemea kama inaweza kaa kama hivi.
Samanini.
Daeva.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Mwanamke usiyekuwa na haya, usiyejua vibaya Juma. Jioni, la mbona ujishindwi?
Bosi, kuna tatizo gani?
Hamna tatizo. Lete tu peni. Hamna tatizo. Kwa maongezi. Ni maongezi tu.
Nadhani yes, itakuwa ni hapa. Saini hapa. Okay, sawa. Acha mimi niende.
Sawa.
Haya, kila mimi naenda.
Kazi njema.
Hapa ndo nyumbani.
Sawa. Nimefurahi kufika hapa.
Sawa. Basi tunaingia home, unajua tena sisi tuko swali swali yetu.
Hamna shida.
Na hapa mimi naishi na mama yangu.
Yupo?
Natoka kutoka kidogo.
Ila nashukuru kufika hapa kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie.
Na niambie, sio na wasiwasi.
Kiukweli tangia siku ile ya kwanza nilikuona unapokuja kunipamba, nimesikia kuvutiwa na wewe.
Okay. Sawa, nadhani si mara ya kwanza kwangu mimi kusikia kauli hiyo. Lakini sijajua labda unataka tena tuendelee na mapambo au vipi? Nilikuvutia sana.
Na nahisi utakuwa hujanielewa. Mimi namaanisha kimahusiano. Nimesikia kukupenda sana.
Kunipenda mimi? Mimi nimekuelewa.
Na lakini mama Shauri.
Marahaba.
Karibu mama. Dada. Mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Rosie. Rosie, huyu ndio mama yangu. Na ndiye naishi naye hapa, mama yangu mzazi.
Rafiki yako?
Huyu ni rafiki yangu. Unajua katika kubandika kama ni kuta inakuwa kuna kope nini, umeona eh? Okay, sasa mimi bidada ndio hivyo kashakuja. Mara nyingi sometime huwa wageni kama huwahi kumpa taarifa huwa kidogo hai vizuri sana, lakini sitie wasiwasi. Sasa nafikiri usijali sana, tuko pamoja. Mimi nimeshakuelewa, nadhani tutaonana.
Sawa, niache niende.
Kweli nimependa sana huduma za hapa.
Eti eh? Yaani huduma zetu hapa ni nzuri, yaani kila mtu anayetoka hapa anasifia ni huduma za hapa.
Sana. Kwa kweli nimependa sana.
Karibu bwana, karibu, tutafute na wateja wengine huko ukiwaona.
Yaani usijali.
Sawa.
Anaweza, yaani mpaka nimependa.
Yaani kijana wangu anasifiwa na watu wengi sana. Kila mtu anayekuja hapa anamsifia na huduma nzuri sana, yaani amefundisha vizuri kazi.
Kwa kweli nimependa.
Eti watu wengi, yani wengi, kila mtu akija hapa anamuulizia kijana wangu, kila mtu.
Sana.
Yaani asipomuona huyu tu basi.
Kwa kweli kuna rafiki yangu naye alikuwa anatafuta. Ikabidi tu nimlete.
Tuletee bwana.
Yaani nimependa kweli.
Huduma zetu nzuri, yaani huduma zetu nzuri sana, yani kila mtu anayetoka hapa, yaani kitembea huko barabarani
Nimependa sana. Kaka, naomba nisaidie kunipaka rangi ya papo.
Yes. Ah, haina shida.
Sawa.
Alafu kwa nini huku mbele usiweke nyeusi afu hapo katikati ukapiga skati ya njano hivi kidogo? Ipapo ikaweka kwa pembeni kidogo. Ah, okay.
Sawa.
Wewe inapendeza tena kwa kucha kama zako hizi. Yaani inapendeza sana.
Sawa.
na ile ya kung'arisha ile.
Yeah, sawa.
Itakuwa tayari.
Yes.
Haiwezi kanani ukabanduka eh.
Ah, hiyo haibanduki kwa sababu kwanza imeshakauka sasa hivi. Ngoja tu.
Kweli eh.
Ngoja nimalizie tu hapo pembeni kidogo.
Sawa. Unaona hisi itaganda vizuri eh?
Yaani hii ikishaganda haiwezi kutoka tena.
Sawa.
Niambie, unaonaje?
Kwa kweli nimependa.
Kile kitabu hivi ulikiona?
Nimekipata huko chini ya kabati, sijui hata nani alokiweka kule.
Sawa, lakini usome wifi yangu.
Sasa mbona mimi nasoma?
Tuyaache haya. Aha. Jana nimekaa na kaka yako. Akazungumzia kuhusu sherehe yako.
Hapo ndo nilipokuwa napataka.
Kuhusu kupendeza, kuvaa, sijui kila kitu yanayohusu sherehe yako wewe ni juu yangu mimi.
Kwa hata kama kuniambia yani wewe ndo umekabidhiwa kila kitu, yani kuhusu mimi kupendeza na nini na nini, yani kila kitu kuhusu kuanzia juu mpaka chini.
Kwa hiyo uniamini?
Nakuamini ifi yangu.
Alafu isitoshe, kuna mkaka mmoja pale anajua kupamba.
Aha.
Yaani ukumbini pale kila mtu akikuangalia hivi wanajiuliza kapambwa na nani.
Hey, ila nakuaminia. Yaani ninavyokuona unavyopendezaga hivi, yani mwenyewe nikikuona ni mwanangu nafanya ti ti ti, yani natamani na mimi siku ya wakati ifike na mimi nipendeze.
Usihofu, niachie mimi.
Hey, na mimi ndo ninavyopenda nipendeze, yani nipendeze. Wifi yangu nakuaminia. Kwa kupendeza? Ah, nakuaminia. Huyo mtu anapatikana wapi?
Hayo mambo niachie mimi.
Haya.
Ndio maana ukampata wifi saizi yako, na maana msichana kwa msichana. Lakini leo kwa sababu upo nyumbani haujaenda shule, jikoni kuna kuhusu.
Kuhusu kupika tu, kupika tu. Yaani usijali. Mimi naingia jikoni na kutolea maanjumati. Unajua chakula changu jana muda mrefu eh? Sasa leo naenda kutolea maanjumati. Yaani uende huko ukaongee na wewe mtu vizuri, ukirudi nakuta chakula mezani.
Mwanangu, nashukuru sana kwa kunitembelea.
Ndio mama.
Na pia nashukuru kwa zawadi ulizoniletea.
Ah, kawaida mzazi.
Ila kuna jambo kidogo nataka niongee na wewe.
Ni jambo lipi mama?
Mwanangu, yani siku zote mimi huwa nakufikiria sana wewe. Naona umri wako umeshafikia wa kuoa, lakini wewe kimya, sisikii lolote.
Ah, labda ndio niseme mama, jambo la kuoa lipo, lakini inahitaji utulivu kidogo. Ukiangalia wanawake wenyewe sasa hivi mama, wengi wao hawajatulia.
Hapana. Wanawake huwezi kukosa. Mwanangu, nataka uoe kwa sababu utakapooa na mimi napata kuitwa bibi. Unajua nitafurahi sana.
Ni kweli. Lakini mama, siku zote ili upate mke aliye mwema, manake lengo ni kutengeneza familia iliyo bora. Na wanawake ni wengi sana, lakini aliye mke bora kidogo inahitaji utulivu mama.
Hapana. Yaani zidi zidi, yaani hapa unapozidi kukaa na umri ndio unazidi kwenda. Ina maana wewe unataka uoe wakati umeshazeeka?
Hapana. Labda niseme mama jambo moja, kila jambo huenda na wakati. Wakati ukifika basi mke bora atapatikana tu, kwa sababu mke bora anapangwa na Mungu, sio mimi.
Kwa hiyo unapinga ushauri wangu?
Hapana mama, siwezi kupinga ushauri wako.
Mimi nakasirika iwapo hutaki kushukuru nani kupokea ushauri wangu.
Nilichoomba tu ni kwamba ningeomba nafasi kidogo nipate muda, alafu swala hili nitalifanyia kazi kwa sababu linahitaji utulivu, utaratibu, si jambo la kwenda kwa haraka sana mama.
Basi unanikera.
Usijali mzazi. Na pia ningependa tu ujue mama yangu, sipendi kukuona ukikwazika kwa jambo lolote lile, hasa kupitia mimi au mimi kuwa sababu ya wewe mama kukukwaza. Lakini napenda mama yangu uwe mwenye furaha wakati wote. Sawa. Mimi nilipita tu mara moja hapa nikiwa haraka haraka tu, niliona kidogo imekuwa nina muda hatujaonana.
Umeshaanza.
Kweli, si unajua wanasema vyuma vimekaza. Na ukiangalia shughuli zangu zinaweza kutembea tembea sana, basi mtihani kidogo, kwa hiyo inalazimika tu mida ya mapema kama hivi jua halijawa kali sana, nije nikazunguke kidogo mama.
Haya.
Haya mama, basi mimi niende bana.
Haya, kazi njema.
Haya mzazi.
Haya.
Karibu.
Asante za kwako.
Safi tu habari.
Wema za tangu siku ile.
Mimi nipo tu, wewe ndio hujatokea hapa muda.
Naomba usafishe miguu na kucha.
Ah. Okay, sawa. Basi haina shida.
Sasa lakini nilichoangalia kesho yake asubuhi Hamdani amekwenda tena kwa yule mama. Kumwambia mimi sikwambii tena neno wewe. Wewe hufai. Mimi nakwambia neno mimi.
Daeva hajaja leo.
Daeva hajaja. Lakini atakuja sio muda mrefu. Sababu leo alisema atachelewa kidogo. Kwa sababu ameelekea kwa mambo yao ya nani? Ya vikoba. Lakini nadhani atakuja.
Okay. Unawezea mambo haya?
Hii ni kazi yangu muda mrefu.
Ete.
Ya kiukweli nimeizoea. Lakini pia hata wewe una rangi nzuri.
Asante.
Una rangi nzuri sana.
Ete.
Unajua ukiwa mweupe bwana.
Sasa kuna rangi fulani hivi ukipaka zile kuchanganyia.
Eti itapendeza.
Kwa hapa hii rangi tunabadilisha hivi.
Hapana, usibadilishe, nyosha tu kucha na mguu basi.
Sasa hizi
Mm.
siku moja hivi ukija, basi mimi nitajua jinsi ya kupangilia na ni rangi.
Mm.
Yaani nitazipanga alafu mwenyewe utakubali.
Ah. Mm. Yeah. Haya, kwa staili hii lazima nitarudi tena.
Hata hivyo yani kwamba leo ndo nafungua tu.
Mm.
Huwa hapa watu unakuta wamejaa kweli.
Eti.
Yaani wa foleni mpaka huko.
Da.
Yaani kama vile umefanya vizuri tu kwa hii mapema, ninafungua wewe ndio ushakuwa wa kwanza hivyo. Yaani hapa tukikaa tu dakika chache naanza kuona hapa huwa wanajaa hadi hapo nje na waweka kwanza hapo.
Mm.
Basi
Mhm. Itabidi basi hata nichukue namba yako nini, si unaweza ukaja nyumbani au?
haina shida. Kwa sababu wengi pia huwa wanafanya hivyo baada ya kuona wakija hapa wanapanga foleni kwa muda mrefu sana, wanaona kwamba bora angalau achukue namba, baada ya hapa nikifunga ofisi wakati mwingine wananiita.
Mm. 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 Da, haya.
Na ile wakati mwingine inanisaidia kidogo, si unajua. Maana hapa kila kitu bosi anahesabu.
Mm. Ndio ilivyo. Basi usijali.
Okay, sawa.
Chake nilipenda.
Karume mama.
Mpango mzima wa pesa.
Unauliza tena? Shati lako liko wapi? Mama, mambo kwenye begi. Na wewe?
Nipo kwenye begi.
Kwa hiyo, yani sisi tuliovaa mashati hivi mmetuona hatuna akili eh?
Labda mna akili. Leo kwanza Ijumaa ni pashati liwe.
Moja moja kutupia sio mbaya.
Kutupia na hadi shule. Sasa sikilizeni niwaambieni. Wiki ijayo birthday yangu na kakaangu ameniandalia bonge la party. Yani nitapendeza siku hiyo, nitang'aa na kakaangu ameniandalia kila kitu kwa ajili ya party yangu. Sasa ninachohitaji kutoka kwenu nyinyi, mje pale mkiwa mmependeza, sawa? Yaani mpendeze, mpendeze mnavyoweza.
Hapo hapo. Sasa nitoka nyumbani kwetu nimevaa skini na kuja kwangu kutoka nimevaa shela au dela. Sihitaji habari hizo.
Shani mimi au mwingine? Unijui? Au mgeni na mimi wewe? Eh? Mimi mtu wa kuvaa mashela au madela? Utakuja kuona siku hiyo.
Umesema kwa kununulia na kaka yako?
Nguo hajaninunulia kakangu, yani kakangu kaacha maagizo kwa wifi. Wifi yangu ndo anasimamia kila kitu na wifi ameniambia ananipeleka kwa mtu huyo special, huyo mkaka ni mpambaji maarufu. Yaani wifi yangu kupendeza kwake kote ndo huyo mkaka ndo mpambaji. Kwa hiyo huyo mkaka yani ndo atanilemba kila kitu, mtoto Shani nitatoka siku. Yaani nyewe wenyewe mkija mtanisahau. Kwanza tuachane na siku hiyo mkija, sio mje mikono mitupu, mtoe kwenu miguu yenu mje mikono mitupu. Mkija pale na zawadi inahusika.
Kama hela hatuna.
Hela hiyo vipi? Mama yako kila siku umesema anakupa kujua unashindwa kuweka 500 kwa ajili ya shoga yako.
Zawadi tu nataka zawadi.
Shida yangu zawadi tu.
Yako zawadi. Hata kuletea.
Wewe shida yako zawadi birthday au shida yako zawadi?
Vyote vinahusika. Mimi zawadi yoyote naleta. Wewe ndio umeongea la maana shoga yangu. Ina maana nyinyi mnashindwa kubana jelo jelo nyinyi.
Unajua kumekucha. Acha nikajiandae kwa kazini.
Jeff, nataka umpendezeshe huyo ili apendeze. Si unajua leo ana bonge la party leo.
Ah, wala sio na wasiwasi, hilo wewe ondoa shaka.
Eti.
Sijui mpake makeup ipi hapa, rangi gani chague.
Mimi ndo mkali wao bwana.
Yaani ndio maana nimekuja kwako kwa sababu unajua ni vijana wachache sana ambao wanajituma kwa hali ya sasa hivi. Kwa hiyo unapopendezesha kama hivyo mwenyewe, ndio maana nimemleta wifi yangu hii ashine vizuri.
Wewe mwenyewe najua unanifahamu vizuri.
Chagua rangi ya makeup.
Ah. Unaitwa nani dada?
Naitwa Shani.
Shani. Shani una jina zuri. Kama mwenyewe hivi. Kwa hiyo wewe leo ndo utakuwa malkia na ninakupamba ukapambika.
Nakuaminia, ndio maana saluni nyingi sana sizipendi, napenda kwa sababu ni kijana ambaye unajituma sana.
Saloni anti, sijui kupake rangi mweusi au
Hamna shida wewe paka.
Hivi unajua si ndo wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo leo ndo atakuwa malkia wa usiku wa leo wewe.
Yaani huyu nataka ashangaike na kila mtu.
Asante.
Nataka mimi. Alafu usisahau kumnani nani kucha hizo ili akae vizuri.
Mimi tena. Mimi ndo mkali wao bwana. Na tunampaka rangi gani kule kucha?
Mpaka yoyote. Eti wewe tunaweka rangi gani?
Nataka ifanane kidogo na nguo yangu na viatu.
Ah, nyekundu.
Nyekundu.
Eh.
Lakini ngoja kwanza niendelee nimalize, alafu nitajua nini tunaendana naye.
Ah.
Zinazoendana basi tutafanya hivyo. Maana leo atoke mtu wa kweli yani.
Mimi nakutegemea.
Leo eh?
Vipi sasa hivi? Mbona uko kimya sana leo?
nani mimi?
Eh?
Ah, acha tu niongee na kijana wangu. Yaani mimi kijana wangu nampenda sana, mchapakazi. Yaani kila huruma watu wakija hapa wasichana wanamuulizia kijana wangu.
Anaonekana.
Anaonyesha eh?
Ndio maana tunampenda.
Yaani namwamini sana yani. Jeff namwamini sana kwa kazi.
Ni vizuri, unajua vijana sasa hivi ni wachache sana waaminifu. Kwa hiyo ukimpata kijana kama ni kushukuru sana.
Yaani.
Jamani, wageni waalikwa, karibuni sana katika shughuli yetu. Nashukuru kwa kutufungulia kwa mziki. Asante. Karibuni sana. Asante. Jamani, naona mmependeza.
Asante.
Kweli sherehe sio mchezo. Kawaida yetu. Kweli kabisa. Sasa ningependa kumkaribisha ambaye ametufanya sisi tuwe mahali hapa siku hii ya leo. Naomba DJ mziki kidogo kumkaribisha. Sasa nadhani kapendeza, kashaini, kanawiri, kanoga kiukweli jamani. Nataka kusikia tena sauti zenu. Kapendeza, hajapendeza? Nimefurahi kwa hilo. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha wageni waalikwa, kwa sababu sisi wote tusingekuja hapa bila nani? Bila yeye. Yeye ndo katufanya sisi tumefika hapa. Mpo? Kwa hiyo nilikuwa naomba asimame ili apate kuchukua nafasi hii kuwatambulisha wageni waalikwa na mtu ambaye aliofanya mpaka tumefika hapa mahali ya leo. Shani, ningeomba usimame uwatambulishe wageni wako waalikwa.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana.
Nzuri.
Jina langu mimi naitwa Shani.
Leo nipo hapa kwa ajili ya sherehe yangu ya siku ya kuzaliwa, natimiza umri wa miaka 17.
Jamani, makofi.
Nipende kuwashukuru wageni waalikwa wote mliofika hapa.
Dada apate kupumzika kwanza. Basi mimi nimesimama hapa nikanajiuliza, yule bwana alovaa suti pale na yule alovaa nguo ya mmeto mmeto nani? Kumbe ndo kafanya wote tufike mahali hapa. Jamani, makofi kwake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shani. Happy birthday to you. Asanteni kwa hilo. Mmeweza kumwimbia na natumai hata yeye atakuwa amefurahi. Sasa kipengele kinachofuata ni kukata keki yetu. Tunamkaribisha kaka yake Rashani akiongozana na mke wake, kwa kuwa wao ndio waandaaji wakuu wa shughuli yetu. Kwani nilikuwa naomba wasimame ili waje wapate kula. Kiwa Shani. Kwa hiyo kila rafiki wa Shani asogee kwa ajili ya kupata keki yetu.
Birthday.
Sasa kipengele kinachofuatia ni wageni waalikwa. Kwa hiyo wageni waalikwa, karibuni tupate keki yetu.
DJ tafadhali. Sasa ni zamu ya kufungua vinywaji vyetu. Nilikuwa nalikufuata wewe, ningeomba mara pili umfuate kaka uweze kumnywesha hicho kinywaji. DJ muziki tafadhali. Sasa nafikiri mpaka hapa tulipofikia tutakuwa tumemaliza, ila zoezi la mwisho nilikuwa naomba DJ nikishamaliza kuongea hapa atupe burudani kidogo kwa ajili andaa ndoo za maji kumnawisha mtoto wetu mpendwa siku hii ya leo.
Basi. Ndio. Nimefurahi sana baby.
Hata mimi pia nimeenjoy.
Ila huwezi ukanizidi mimi kwa sababu nimepata vitu vigeni.
Mbona kawaida tu.
Kweli. Natafakari nahisi mama yule anaenjoy sana.
Mbona hamna jipya nalopata zaidi? Yeah.
So mimi kwangu mimi naona ni jipya kwa sababu kwa shughuli hii niliyoonyeshwa.
Vijana wanasema show za kibabe. Unafahamu siku zote kitu ambacho usichokuwa nacho lazima ukiwekee kukitamani, kwa vile Binadamu ameumbwa na mwenye tamaa, hasa kwa kile ambacho hana.
Nani tena jamani?
Pokea simu.
Halo?
Uko wapi Jefu?
Bado nipo kazini.
Kazini?
Ndio, niamini nipo kazini bwana.
Kwa hiyo kazini mpaka saa hizi?
Ndio, niamini nipo kazini bwana.
Kazi hiyo ni kazi gani mpaka saa hizi?
Naomba uniamini. Usinifikirie mabaya.
Unajifanya mjanja eh? Sawa.
Sikia Kalunde.
Kuna nini?
Huyu mama amepiga simu. Nafikiria ana wasiwasi na mapato na huyu usiku. Sasa naona anaongea sana. Mimi nilikuwa nataka niende.
Lakini sikiza baby, unajua mimi nilikuwa naanza ni kupata appetite, yani nilikuwa naunguza. Kwa hiyo so
Kalunde, usijali. Mimi nipo tu. Huu ni mwanzo. Mimi mambo mazuri hayataki haraka, umesikia? Yeah.
Halo. Na Chasi eh? Chasi, nakuomba uje nyumbani kwangu sasa hivi. Nakuhitaji nyumbani kwangu sasa hivi. Kwa maana kuna mtu ananizingua. Sasa nahitaji msaada wako. Sawa.
Umesikia?
kweli kweli baby.
Yeah. Isha kwa kwako mwenyewe. Haina sababu ya kunipigia kunisha kuja wananchi. Sasa sikia, ngoja tuwahi. Sasa hiyo mimi nije wahi.
Kweli. Kwani vipi?
Ulidhani kuwa sitokupata eh? Na kuuliza Jeff, ulidhani kuwa sitokupata? Uliniambia kwamba we upo kazini. Hapa ni kazini? Eh? Hapa ni kazini? Alafu na wewe haukujua Jeff kama ni mpenzi wangu? Ipo siku nitakuonyesha.
Na wewe jamaa wangu, sasa mbona maji yenyewe yaleta nusu kama unapima bwana?
Kaka, mbona kisima humu ndani? Penda maji kama ngamia. Ehe, lete habari.
Bwana, mambo sio safi wala nini. Unajua jana nimeenda pale kwa bosi wangu wewe. Kama unavyojua yule mtu wa watu, pale nimefika pale kuta kina dada kibao pale, afu wakali mwanangu watu. Yaani watu kweli. Ingia hivyo watu wote kwanza kimya. Macho yote oh, kwangu. Sema hapa kweli.
Mambo yako tena.
Basi pale bosi kajaza jaza pale nini, mimi nikaondoka zangu.
Ndio.
Baada ya muda mimi nasikia si Nimekaa hivi simu ya namba ngeni. Yaani hata sijaelewa namba yangu sio imepatikanaje, yaani sijaelewa yani. Fresh na nikasikia njoo bwana pande hizi hapo, nikaelekezwa mimi. Nikaelekea. Mimi nikatinga mpaka kule. Nifika pale kama unavyojua mtu, mwanangu mtu kweli. Basi kama kawaida yangu unavyojua tena mimi waga sio mtu wa kuacha acha yani vitu vizuri.
Ganda la ndizi.
Kweli. Unapenda miteremko wewe. Mwanangu, yaani hapa sijaelewa picha iliyotengenezwa pale. Mara mimi naondoka zangu natoka hivi, mara watu hao. Hii vipi? Naona watu oh, hivi kidogo. Nikajua labda panya road, mimi nikakaza. Kama unavyojua mzee mzima mimi sinaga unyonge bali nikakaza. Nakaza huku na huku mara hivyo huyo hapa.
Kumbe aliwaona.
Yaani hapo mimi bwanangu sielewi. Basi nilipofika pale, hivyo pale kaongea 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 sana, mwisho wa siku anatoa shiti kibao, mara kazi hamna nini.
Kwa hiyo kazi tena kwa kutimua.
Mwanangu kazi majanga.
Lakini wewe ndugu yangu umezidi. Kila siku nakwambia haya mambo ya wanawake wanawake achana nayo. Lakini wewe umekuwa tofauti kila siku ya Mungu wewe baba kisikupitie kitu mbele yako. Mko kama nzi. Haukosi kulala unakosa kosa wawili, watatu.
Sikiliza. Sasa hivi unafikiria wale watu ndio kina nani? Wale tuajiri tu sisi bwana.
Ah, hata hapana bana, wewe umezidi. Wewe umezidi. Ah. Kwanza mimi nilivyotimua kazi kwanza nilivyotimua kazi mimi ndo nimeshukuru.
Ah, taratibu.
Nimefurahi. Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Mara zote Waswahili wanasema asijua maana ambiwi maana.
Shaanza misali zako.
Iko hivi. Wewe si unafanya kazi kwa dereva pale? Na wewe si ndio kivutio cha wateja wote kuja pale? Si ndio vizuri?
Sasa ndio.
Kwa maana sasa hivi kama hakutimua kazi, maana yake utakuwa tena wateja wale wewe una uwezo wa kuondoka nao. Unaweza ukafanya mpango, ukafungua ofisi yako, eh? Mtaji wako kaanza nao mdogo, wateja wote ukawachukua. Kuna wewe ukafanya biashara ukajiingizia kipato ambacho pengine ukainuka tofauti ulivyokuwa pale. Mambo yakawa safi kabisa.
Tulia, sikiliza bwana. Hizo habari unazosema ni kweli, lakini hebu jaribu kufikiria. Sasa hivi hali yenyewe ni ngumu sana kwa sababu upande wangu. Hasa biashara unajua biashara mtaji. Sasa unafanyaje biashara bila mtaji?
Ndugu yangu, hata mguu ulianza kama mchicha. Wewe unataka uanze na ofisi kubwa namna ile? Unaanza na kidogo kidogo na kikopo chako, unatia vidude vyako, vyombo vyako, unazungukia majumbani kwao. Wewe si unajua wateja zako? Mawasiliano nao si unayo? Eh? Kwa tatizo gani? Kwani mtaji kitu gani? Kwa nafikiri naweza akalimia kiasi gani mtaji wako?
Na pale wastani nilikuwa na shilingi 70,000, 80,000 pale nilikuwa na fresh tu.
Kumbe mwingi hivyo.
Shaanza kuruka ruka.
Sasa sikiliza basi. Nakuja leo mtaji wako. Mimi nitakupa 50. Hiyo 30 na 20 katafute mwenyewe huko.
Ah. Ah.
Basi mwanangu bwana.
Hapo ndo mpaka nakukubali hapo.
Ah, mwanangu, yaani kuache hivyo hivyo bwana wewe.
Da.
Ah.
Mwanangu hapo mwana umefanya. Hapo eh?
Ila kwa nalalamika maji mengi, maji madogo.
Hapo umetenda.
Sio mpaka sasa sijamaliza.
Da. Shaanza.
Yule shoga yangu pale alivyokuona wewe nakwambia kachanganyikiwa, au mimi lazima nipate ule, lazima nimweke hapa. Basi mimi nikamwangalia nikasema huyu dawa yake moja tu. Yaani kabla hajampata yeye lazima kwanza nianze kumpata mimi.
Basi mashauri yake tu, mimi siwezi kuwa na mwanamke kama yule.
Mwenyewe nashangaa kwanza alikuwa mbaya vile, ana mbele ana nyuma. Kama nikamwangalia mpaka kuna mtu anagonga.
Amekuja kaka yangu kutoka nyumbani na huyo ndio alonisomesha mimi, na isitoshe kuna mambo muhimu sana tunajadili ya kifamilia.
Kwa hiyo hitaji niingie ndani.
Anakusikia, nisikilize. Yaani cha msingi hapa wewe nenda tu nyumbani, alafu mimi kesho nitakupigia.
Oh, haina shida.
Yes, kuna mambo ya kifamilia. Sawa.
Hapa lazima waifuatilie.
Wewe
Sikiliza kitu nikwambie, unajua nini? Yaani yule Eva bado natuma watu waendelee kunifuatilia fuatilia hali ya kuwa anajua kabisa mimi simtaki.
Isije kama mwanamke wako afu sasa hivi unakuja kuniambia sijui Eva, sijui najua mimi sipendi.
Hamna kitu kama hicho.
Haya.
Amini kwamba mimi nakupenda wewe.
Tumekusanyika hapa leo. Nashukuru Mungu marejesho yenu yanaenda vizuri. Dada Recho hapo unalipa vizuri. Na dada hapo mambo yako yanaenda sawa kabisa. Nafurahi. Sawa. O, na mwenzio huyo kila siku nyewe mnawahi na mnajitahidi kulipa vizuri zaidi. Na dada Nyabitala kwa kweli una double vizuri mpaka mwenyewe nafurahi. Kama ingekuwa wote hapa wanalipa kama unavyolipa wewe, kikundi chetu ingekuwa kiko mbele zaidi. Ila kuna mwenzetu mmoja anatuangusha sana, dada Eva.
Hey! Hello.
Nyie tena mtakosa kucheka.
Nilijua tu.
Rejesho lake hili la tatu sijapata maoni yake, sababu yake na pesa yake pia. Sasa sijui kama labda nyinyi wana kikundi wenzake labda mna taarifa yake yoyote hapa inayoendelea.
Aulize shoga yake.
Eti rejesho la tatu hili shoga yako hajaleta hela. Kwa kama kikundi mimi naongea, mnaweza nyinyi mkamlipia rejesho?
Mi taarifa alonipa kwamba anauguza. Anamuuguza mama yake. Hata saluni vile vile ana kama wiki sasa hivi hajafungua. Kwa hiyo mimi sielewi lingine zaidi ya taarifa ni hiyo tu aliyenipa kwamba yeye anauguza.
Sasa kama anauguza, kwa nini hajatoa taarifa? Wakati sheria ya kikundi unapokuwa na tatizo lazima utoe taarifa, hata kama huwezi wewe kuja, umpe mwanachama mwenzio.
Yeye ameniambia kwamba katoa taarifa, kashaniambia kwamba alikupigia simu.
Mjumbe.
Mimi
Kijumbe, ngoja mi subiri hapa. Huyo shoga yako anasema kwamba unasema kwamba anauguza nini? Gongo ama? Si tunachotaka hela. Juzi alikuwa kwenye beseni, mama amebeba beseni huyo. 50,000 kwenye pochi chwa. Mjumbe.
kwenye beseni.
Ndio, kwenye shughuli ya mtoto wake huyo. Au sio shoga?
Sasa anavyosema ana matatizo
Ndio shoga yangu.
Mama, nikustopishe. Kila mtu mama hapa ana shida zake, kila mtu mama ana matatizo yake. Tunajichanga changa, tunaleta hela kwenye kikoba. Kwa nini yeye asilete hela? Hatujui kama anauguza, anafanya nini, sisi ila tuelewi.
haswa.
Ili hali anajua taratibu na sheria za vikoba.
Tena na kanuni.
Asituletee masiara katika hela.
Hilo acheni.
Kabisa.
Shoga yangu, nakumbuka kwenye harusi ya Jumatano katunza kabati.
Hapo sasa sijui anauguza
Zile pesa zetu ndo anazochezea huko. Sasa yeye kama anauguza angeenda kutunza kabati.
kabisa. Kama hajiwezi kucheza vikoba bora afanyeje? Achukue kibubu aweke shilingi 100 100 itamsaidia kuliko kupendeza kwenye hela za watu.
Mimi kama mwenyekiti wa kikundi hichi natamka kanuni na sheria za mikopo inaongea hivi: mtu atakaposhindwa rejesho la kwanza anasamehewa, rejesho la pili na la tatu inatakiwa hatua kwa hatua mpaka kwa mwenye deni alipe le deni, ama katika kikundi kama kuna mtu anaweza akamdhamini akamlipia, anaweza kumlipia.
Alo.
Kama haiwezekani, twende tukamfuate.
Umeongea. Twende tukamfilisi.
Ila mimi sawa.
Hakuna kuchelewa.
Hayo maneno ambayo umeoniambia kwamba huyu kasema katunza 50,000, yule pale katunza kabati, limenistua na ndio maana na mimi nikaamwaje kuwa juu, kwa sababu natoa hela, sitoi majani. Kama vipi tunyanyukeni twende.
Na tusipomkuta mama utawajibika kwa sababu wewe ndio uliofanyaje, ndio uliomleta.
Sikubaliani nalo kwa sababu mimi mwenyewe naacha kumpikia vizuri mume wangu akala akashiba, na kuja kumpikia mume wangu ugali na maharage, naleta hela kwenye kikoba. Yaani kwa hiyo hapo hata mimi mwenyewe vile vile naweka pongezi. Kama vipi hata sasa hivi tukimkosa Saudi mipaka nyumbani kwao na kupelekeni.
Twendeni pale, labda kweli anamuuguza mamake kama mwenzake anavyosema Dasaumu.
Hilo swala alipo, nadhani toka mmefika hapo kwenye kikundi niliwapeni kanuni zinavyoenda, sawa?
Na mkasaini.
Na ehe,
Mkatia mikopo yenu mchwa. Sasa mmeshaona mifuko imejaa, mnachukua mnaenda kula.
sasa basi
Nataka hela.
Wewe tunakujua kama umegombana naye na ndio maana unatia chumvi. Endelea.
basi wewe mlipie kama unamtetea, kama hutaki mimi siwezi nikaja kikundi changu kikayumba.
Mimi na
Naomba tunyanyuke nikafuate pesa zangu tumtaifishe, mimi nipate hela yangu.
Darasa mjambo? Marahaba. Mnaweza mkaketi. Leo tunajifunza aina za maneno. Aina
Za maneno.
Kuna aina ngapi za maneno? Eti. Bahati. Nane. Farida.
Kuna aina saba za maneno.
Kuna aina saba za maneno. Safi sana. Kuna aina saba
za maneno.
Ya kwanza Bahati.
Nomino.
Nomino. Sawa. Ya pili Kisesia. Kielezi. Sawa. Ya tatu Kitenzi.
Kitenzi.
Ali.
Kihisishi.
Kihisishi.
Kiwakilishi.
Kiwakilishi. Sawa. Aina ya sita Bahati. Kivumishi.
Kiunganishi.
Mfano wa nomino. Anastasia.
Aisha alikula ugali.
Kwa hiyo nomino hapo ni ipi? Nomino ni Nyingine, mfano mwingine wa nomino?
Aisha. Fatuma.
Fatuma, sawa. Kitenzi, mfano wa kitenzi. Nani anaweza kaniambia mfano wa kitenzi? Nani anaweza kaniambia mfano wa kitenzi? Kitenzi. Kitenzi ni maana yake kitendo. Kitenzi. Desiderius.
Kucheza.
Kucheza, sawa. Mwingine? Show.
Ali alicheza mpira.
Ali alicheza? Kwa hiyo hapo kitenzi kiko wapi? Cheza. Mfano wa kielezi. Kielezi kinaelezea. Robert. Kula. Kula. Kula ni kitendo. Unatafuna. Kula kitendo. Sawa? Sawa? Kula ni kitendo. Kielezi kinaelezea. Kwa mfano, mwalimu aliingia darasani mara chache. Sawa? Tayari unaonyesha kabisa kwamba aliingia darasani mara chache. Kwa hiyo mara chache ndo kielezi. Sawa? Kivumishi. Kivumishi. Mfano kivumishi. Naam. Nani? Na. Na mwingine? Mwingine? Gift. Kivumishi. Gift ni msafi. Kivumishi kiko wapi?
Msafi.
Kinavumisha sifa yako. Gift ni msafi. Sawa? Gift ni mrembo. Kwa hiyo kinavumisha sifa yako ulivyo. Joyce ni hodari. Sawa? Kwa inaonyesha kwamba wewe ni hodari. Sawa? Kiwakilishi. Mfano wa kiwakilishi. Glory. Mfano wa kiwakilishi. Mfano wa kiwakilishi. Robert. Alikula. Alicheza. Hilali. Nani Ali? Mfano wa kiwakilishi.
Alishinda.
Alishinda. Nyingine, kiwakilishi maana yake, maana halisi ya kiwakilishi kinawakilisha. Inaweza kawa mtu, mnyama. Sawa, tuendelee. Tuendelee. Maana ya kiwakilishi kinawakilisha mtu, mnyama ama kitu chochote. Kwa mfano, mwalimu. Tayari mwalimu huyu. Sawa? Huyu ni kiwakilishi. Kinamwakilisha kwamba ni huyu. Tulia, tulia, nafundisha. Naomba usikivu na utulivu. Sawa? Mfano wa kiunganishi. Ushaona kuna kiunganishi. Kiunganishi kinasimama kama daraja. Daraja baina ya sehemu hii na hii. Sawa? Kwa hiyo kiunganishi hapo, kwa mfano wa kiunganishi nani anaweza kanipa? Kwa mfano, Priska na Bahati wanacheza. Kiunganishi hapo ni kipi? Na. Kimeunganisha kati ya Priska Bahati. Sawa? Ndio. Mwanafunzi, vipi? Mbona umetoka kwanza bila hata kuaga?
Kichwa kinaniuma sana.
Tangu lini?
Yaani asubuhi tu nimeamka najisikia kichwa kinaniuma sana.
Ulikunywa dawa yoyote? Basi nenda ofisini, mwambie mwalimu akupe Panadol. Sawa? Endelee basi. Kiunganishi. Kiunganishi kimoja hapo.
Kama Asha anapita, kiunganishi pale kitakuwa
Na. Safi. Mwingine Crescencia. Kiunganishi. Nimekwambia kiunganishi ni kati ya daraja. Ni kama
Asante mambo. Safi, samahani. Eti Jason nimemkuta? Samahani, naomba uniamshie.
Oh, Shadi. Yes, niambie. Vipi? Mbona saa hizi?
Mimi nimeona shule sielewelewi, nimeamua nije nikutembelee.
Sasa umetoka saa hizi shule afu nguo za shule wapi? Hamna alokuona. Kweli? Sasa sikia hiyo. Unajua mzee mwenye nyumba huwa sometimes ana mind sana watu kuingia ingia huko. Inaweza ikawa sio usubuhi. Na vipi kwa hamna mtu amekuona wakati unaingia huko? Sema nini? Ingia ndani faster basi. Sawa. Mama, leo kuna habari njema kabisa nimekuja kukupa.
Sasa habari gani mwanangu? Maana leo umekuja na furaha.
Mama, unavyopenda ubuyu.
Mimi sasa ubuyu nitaukosaje? Na wewe mwanangu umeniletea ubuyu. Haya, nipe.
Sawa. Ni kwamba mama, kila ninapokutana na wewe huwa tunazungumza, lakini kuna neno moja unapenda kuniambia kila siku, na mimi neno hilo huwa halinitoki kichwani.
Neno gani?
Nakaa naliwaza muda wote na kulifikiria.
Haya, nipe.
Nilikuja kukujulisha mama, mimi nimepata mchumba.
Kweli mwanangu?
Ndio.
Yaani nashukuru sana mwanangu. Katika siku zote unavyokuja hapa, leo ndio umenifurahisha.
Ndio.
Yaani umechukua maamuzi hayo.
Ndio.
Nashukuru mwanangu.
Kwanza mimi nilijua mama hataamini. Alafu nitaka nifanye kitu kimoja. Nitaka nifanye surprise fulani hivi. Yaani nitaka ushangae tu mimi nimekuja na mtu huyo.
Sasa ungemleta.
Lakini kuna vitu ambavyo vimelazimisha tu lazima nikupange mapema. Unajua nini? Ni kwamba kuna mambo yale ya sheria, sijui mara barua nini. Sasa mimi mambo hayo, mwanao kijana tena mimi mambo hayo. Kasema hayo yote mimi namwachia mama nayo.
Kwanza usijali kabisa. Cha kwanza hapa nataka uniletee mkwe wangu nimuone. Haya yaliyobakia mimi nitakaa na wazee nitawaeleza, watayafanya vizuri kwa sababu jambo la heri linaenda kwa heri.
Ndio.
Wala usijali.
Sawa.
Tena mama yako mdogo akisikia, anapopenda shughuli yule.
Mama shughuli huyo.
Balaa.
Mashauzi huyo.
Kwanza hata siamini.
Sawa. Vizuri. Lakini mimi hapa huyo nani mchumba wangu mimi nitamleta. Utakuja naye utamuona. Nimechagua mchumba mzuri.
Mie vyovyote hata aweje, ninachotaka mimi mkwe. Nashukuru sana mwanangu.
Sawa.
Nakuja mara moja.
Sawa, nikimaliza kuongea na kaka nitakwambia, nitakutumia message nipigie. Sawa. Haya, baadaye. Mama, baadaye. Kaka.
Sikiliza nikwambie. Mimi mambo ya kipuzi katika nyumba yangu sipendi. Sawa? Na ujue kabisa tumezaliwa wawili tu. Na wazee wameniambia nikuangalie sana wewe. Sawa? Sasa mimi mwenendo wako humu ndani sasa hivi sikuelewi. Yaani pilika pilika zimezidi. Na hiyo simu mimi nitakuja kukunyang'anya. Yaani tunapoelekea nitakuja kukunyang'anya. Maana nishaona ishakuwa tabu humu ndani. Umekuwa sasa eh?
Hapana kaka, sijakuwa.
Nakwambia vizuri, mimi natupa gharama zangu hapa. Mimi natumia gharama kukusomesha. Umekuwa kama ndege nani yule ndege chiriku, sijui chiriku ule, unadanda danda tu kama nitakupasua wewe dogo wewe. Tutakuja kuonana wabaya humu ndani, nasema kabisa tutakuja kuonana wabaya humu ndani. Mimi natupa hela hapa. Tena mimi nakwambia kabisa. Nikija kugundua kitu chochote, siongei mengi. Utakuja kuniona mbaya, nakwambia kabisa.
Umepatwa na nini? Umeanza lini tabia hii ya kunywa pombe? Eh?
Unajua mdogo wangu, toka Jeff ameacha kazi humu ndani, nimekuwa katika wakati mgumu sana.
Sasa dada, hivi unaona hatua hii ya kunywa pombe ndio itafanikiwa kwa kila jambo?
Niache mdogo wangu, maisha yangu naona yamekuwa magumu kupitiliza.
Sasa dada, au kwambia mtu ukinywa pombe ndio maisha yanakuwa malaini na kama maisha magumu, yaani bora tu ukae na Jeff ongea naye kuko hatua hiyo ufikia. Unaanza sasa kunywa pombe.
Pombe ndiyo kinywaji ambacho kilipunguzia mawazo ya maisha yangu.
Hebu achia kwanza. Sasa hayo mawazo dadangu, yani mtu asikudanganye. Yani pombe haiwezi kukutoa wewe mawazo hata siku moja. Dadangu, hebu acha kunywa pombe.
Sikiliza, hebu niache. Nimekwambia niache,
Sasa nitakuachia dadangu, unapotea unaanzaje kunywa pombe lakini?
au nielewe? Nimekwambia naomba uniache na maisha yangu, sitaki kufuatiliwa.
Sasa hayo ndo maisha gani sasa ya kuanza kunywa pombe?
Pombe siachi mpaka Jeff atakaporudi kazini.
Sasa dadangu, kama hivyo unakosea. Wewe kama unataka Jeff arudi kazi, bora tuongee naye kuko watu waliofikia kwanza kunywa, lakini uone kama unajifedhesha.
Nitampata wapi tena Jeff?
So unashindwa kweli kuongea naye hata kumpigia simu.
Wateja wamenikimbia, kila mteja anayekuja namuulizia Jeff. Huoni kama hali ya maisha na kwetu yamekuwa magumu sana?
Sikia dadangu nikwambie. Yaani uamuzi uliochukua kunywa pombe.
Wachi kazi, yani nyumbani hamna amani hata kidogo.
Unamaanisha nini?
Yaani kiufupi dada amebadilika mpaka nafikia hatua ya kunywa pombe.
Mimi sidhani kwamba kunywa pombe labda ni sababu ya mtu kuwa na amani. Pengine mtu kafurahi, anaamua kufurahisha nafsi yake kwa kutumia kilevi anachokipenda.
Sio kama amefurahi. Yaani kila kikaa anakutaja wewe. Na kwamba yaani anachotaka yeye wewe urudi kazini basi.
Sasa mimi nawezaje kurudi ikiwa ni yeye ndiye alinifukuza?
Nahitaji msaada wako. Sababu dadangu amebadilika sana. Na chanzo ni wewe.
Eti nisikilize vizuri kwa makini. Sio kwamba kila anayemtaja mtu anamtaja kwa maana ya upendo. Mtu anaweza akakutaja hata kwa ubaya. Kwa hiyo mimi sifikirii kwa jinsi alivyonifukuza na kwa hali tu ilivyofikia mimi kurudi pale inakuwa ni kitu kigumu sana.
Ukiona hivyo amekwama na ndio maana anakuhitaji wewe. Please Jeff. Nakuomba urudi tena kazini.
Sitaweza kuficha. Feti, mimi kurudi kazini kwa dada yako ni ngumu.
Mimi lakini si nimekuomba. Bado anakuhitaji.
Feti, unafikiria kwa maneno unayozungumza peke yake tu yanatosha? Yanatosha kunishawishi mimi ili niamini kuwa
Kwa hutaki kuniamini. Kwa dada anakuhitaji.
Feti, nimeshakwambia mimi kurudi kazini haiwezekani. Labda useme vinginevyo. Nafikiri kwa hilo limeisha.
Shida nyingine ipo. Muda mrefu sana na nilikuwa nashindwa kukwambia. Kiukweli nakupenda sana.
Uko serious?
Yeah, niko serious, nakupenda.
Hebu naomba nikuelewe vizuri. Umekuja hapa kwa shida ya dada yako au umekuja hapa kwa shida yako wewe?
Kiukweli mimi yani shida yangu ndio imenileta hapa na sio dada. Naumia.
Unajua siku zote uwazi ndio kitu cha msingi. Wakati mwingine unaweza ukafa na utamu wako kwa ujinga ujinga. Sasa mbona ni jambo rahisi tu, lakini umetumia njia ya kuzunguka.
Sasa ngoja nikwambie. Ilikuwa kama mida ya saa 2 hivi kama mishale ya saa 2, saa 2 hivi, saa 2:30. Mara sikia mlango wa geto kaka. Nani huyu? Mimi nimeamka pale fika. Kufungua mlango hivi. Mtoto huyo. Feti.
Ah?
Feti. Feti wa Eva. Feti mtoto Eva. Baba. Vipi kulikoni usiku?
Nimekuja kuna matatizo nyumbani, unajua kuna matatizo makubwa sana. Nikashtuka kabisa, matatizo gani tena? Haya, karibu nikusikilize. Niambie matatizo yako. Bwana niache nipumzike kwanza kidogo, nikamsikiliza. Sasa matatizo gani yanakusumbua wewe? Wewe unajua dada yangu sasa hivi, yaani amekuwa ni hivi, eleweki. Yaani toka wewe umeondoka maisha kiufupi nyumbani yamebadilika kabisa. Sijui nini. Nikamwambia okay sawa. Labda unataka nikusaidieje? Sikia. Lakini pia na mimi mwenyewe na matatizo ninayo, sijui nini. Nikamwambia okay sawa, matatizo yako yapi mimi nikusaidie? Maana naona mtoto anajiinamia. Mtoto naona bana anate vidole, mara afanye hivi. Wewe unanichanganya wewe. Mara hivi shimbe dua.
Ganda la ndizi tena.
Ukaona si ndo kasherehekea kibla tena mbuzi. Mzee mzima kama kawaida mtelezo tu. Mzee mzima si nikachinja tena. Na achaje kwa mfano.
Huyu baba umekula?
Sasa namwachaje kwa mfano?
Wewe mbaya.
Ganda la ndizi.
Ndio. Ah, wewe mkali. Sasa tuwe na kitu.
Sasa na wachache. Umeona? Basi nimekaa hivi. Piga show fresh asubuhi. Mtoto bana kumekucha hiyo. Kumekucha kama vipi? Hey, najisikia nimechoka.
Mchekeche.
Ndio waweza wapi hizo? Hapa bwana lazima ondoke, mimi sasa naingia misha. Oh, kama vipi wewe uende, mimi nabaki hapo. Hai, nikamwambia za wapi?
Kagoma kutoka.
Mtoto hataki kutoka. Kama mtoto tayari kashaelewa show. Basi wewe hivyo pa faster balangu pale kaambia kama vipi? Toa mkwaju hivyo.
Sasa na dada yake inakuwaje?
Sasa dada yake mimi anasema. Shaanza kupata madawa tena. Dada yake mimi na mpango naye.
Ushakolea kule tena.
Eh.
Mjomba wewe. Ah, hodari.
Nikusamehe? Yaani wewe unachukulia ni swala la kawaida? Mpumbavu mkubwa wewe.
Nahangaika, nateseka kwa ajili yako. Yaani ndio usio nilioachiwa na marehemu mama nikuangalie.
Nisamehe kaka.
Nisamehe kaka. Hivi nani atakayekubali atupe pesa zake? Hakuja kumlipa faida ndio hiyo. Yaani mimi napata hasara kwa sababu mama yangu. Wewe mtoto mimi nikufanye nini wewe? Sogea. Sogea nakwambia. Sababu kubwa wewe.
Nisamehe kaka.
Sasa mguu wako, mguu wangu. Tunapita kwenye ofisi ya ulinzi shirikishi mpaka kwa wajefu wako. Yaani mimi sasa hivi namfunga kunguru wewe. Unatoka hapa mguu kwa mguu mpaka kwa wewe mpumbavu wako. Mimi siwezi kupata hasara. Tunatoka hapa tunapita kwenye ofisi ya ulinzi shirikishi na mfunga. Yaani namfunga. Ndio huyo. Eh? Wewe ndio unaharibu dada wangu eh? Tena namuua. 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 Namuua.
Kosa langu nini?
Sheria. Hebu ngoja.
Yaani kwani nimefanya kosa gani?
Hebu ngoja. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri, mimi simpige. Simpige. Mimi nataka nimuulize swali moja. Huyu unamjua? Nakuuliza unamjua huyu? Hebu niachie kwanza, niachie. Niachie. Unamjua? Anakuuliza unamjua? Umjui? Umjui? Umjui?
Namjua.
Nani yako?
Sema nani yako?
Naongea naye nani yako? Wewe unamjua? Wewe bwege. Huyu ndio anaharibu dada yangu huyu.
Subiri sheria ifuate mkondo wake.
Naomba mumtoe. Mumtoe nitakuja kumuua. Naomba mumtoe.
Lakini mngeniambia kosa langu.
Kosa lako? Oh, umuuliza dada yako, umemfutia mimba dada yangu hapo unakuuliza kosa. Eh? Umemtia mimba? Naomba mumtoe. Nasema
Twende.